Nimefurahi kupanda mlima wa Matogoro, kuona mandhari ya mji wa Songea, pia na sehemu ya zoezi. Karibuni wote.
Bitatu Abdallah Ali. Nashukuru sana nimeweza kupanda mlima wa Matogoro kama ambao uko katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea. Kama Mama Samia alivyosema, wanawake tunaweza. Kwa hivyo na mimi nimejiwezesha. Nimepanda mlima wa Matogoro bila matatizo. Nashukuru alhamdulillah, nimefika mpaka juu kileleni. Hasa vijana jamani, sio watu wazima tumepanda mlima Matogoro. Je, nyinyi vijana huko njooni na nyie, karibuni mje mpande mlima Matogoro, muone mazingira na maumbile ya maajabu aliyoyaumba Mwenyezi Mungu.
Naitwa Riziki Chamda Haji, ni mwalimu kutoka skuli ya Mwanakwerekwe C Zanzibar.
Ndio.
Tumekuja kutembelea huku eneo la Songea. Tumekuja hasa kwa madhumuni ya kuangalia vivutio mbalimbali. Na leo hii tumefanya safari yetu kuja kuangalia mlima wa Matogoro, na tumefurahia sana safari hii. Tumeianza safari yetu kule kidogo kidogo, tumekuja, ingawa njiani ilikuwa ni tabu, mashaka, wakati mwingine tupumzike, lakini hata hivyo tunaendelea kwa sababu wengine kidogo tushakuwa watu wazima, lakini tumefika mpaka juu ya kilima. Hatukushindwa njiani, tumefurahia sana hii safari. Kwa hiyo tunajisikia vizuri, tumefurahi. Tumekuja na wengine wanafunzi, wengine walimu vijana, wengine walimu karibu atastaafu, lakini sote tumekuja, tuko pamoja na tumeifurahia hii safari vilivyo. Na wageni wetu wenyeji wametupokea vizuri sana, wameshirikiana nasi vizuri katika hii safari. Kusema kweli tumefurahi, tumevutiwa sana na tuna moyo wa kuendelea zaidi na zaidi kutembelea maeneo mengine, na wapo tayari kutupeleka maeneo mbalimbali ili tujue zaidi. Tunajua tukifurahi, tukirudi tuna mengi ya kuwaelezea wenzetu, na wao watavutika kuja kuona na kuendelea kuangalia mambo mbalimbali. Bila shaka tukiwahadisia tu basi na wao watakuja mbio. Kwa hiyo tunazidi kuimarisha ule utalii. Tunazidi kuwapa wengine moyo wa kuzidi kuja kutafuta, utalii unaingiza. Kwa hiyo tukiwaambia wale, tukizidi kuwapa zile taarifa, na wao watavutika na watakuja kutalii na wao.
Kwa majina naitwa ni mkufunzi Marcelino Gervas Mganwa, nafundisha chuo cha walimu Songea. Kimsingi mimi ndo mratibu wa hii safari yote ya hawa ndugu zetu kutoka Zanzibar. Tulianza kufanya nao mawasiliano toka mwezi wa 4, walikuwa wanataka kuja kutembelea Songea. Na hili sio kundi la kwanza, hili ni kundi la tatu ambao wamevutiwa na kuja Songea. Kwa hiyo kimsingi tumewakaribisha, tumewaandalia ratiba nzuri tu ya kutembelea vivutio vyetu vya mkoa wa Songea, wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia maeneo mbalimbali. Leo tupo katika mlima wa Matogoro. Kesho tunatarajia kwenda kuangalia makumbusho ya Majimaji, lakini pia tunatarajia kwenda mpaka Ziwa Nyasa. Kimsingi lengo lao au lengo letu ni kuona wanatembelea vivutio vyote vilivyopo katika mkoa wetu wa Ruvuma. Wito ambao ningependa kutoa kwa serikali na wadau wote wa sekta ya utalii. Kimsingi sekta ya utalii ni moja ya sekta ambayo inachangia mapato mazuri sana kwa serikali. Kwa mfano wenzetu wa Zanzibar hawa, wao 80% ya pato la serikali inatokana na utalii, kwa sababu utalii kwao umeshakuwa hali ya juu. Kwa hiyo na sisi kama mkoa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu kufanya utalii, tunahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo kama haya. Kwa mfano hili ni eneo la mlima Matogoro. Hapa tunaweza tukaweka mwekezaji, baadaye serikali ikae na kusanya mapato.